Zitakuwa bayana siri.
Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu kiongozi wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niko hapa kama mwakilishi wa mgeni rasmi ambaye tulitarajia kuwa naye leo, ila akapata dharura na akaomba tumwakilishe, na nafikiri haya yote ambayo yamesemwa hapa tutamfikishia ambaye ni katibu tawala wetu wa mkoa Mheshimiwa Ali Guyu. Jambo la pili, naomba pia nitoe shukrani kwa viongozi wa TAMSYA mkoa wa Dodoma, viongozi wa TAMSYA wilaya ya Dodoma, na pia niwapongeze kwa kazi kubwa na jitihada wanazozifanya. Kuongoza watu sio jambo dogo, inahitaji kujitoa, na sidhani kama wanalipwa mshahara wa mwisho wa mwezi. Ni kazi ambayo wanaifanya wakitarajia malipo kutoka kwa Mola wao. Sasa sio kitu kidogo mtu kutenga muda wake, nguvu zake kufanya jambo na hakuna malipo yoyote official ambayo wanalipwa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Na pili, nipende kuwapongeza viongozi mbalimbali. Hapo tuna kiongozi wa Umoja wa Vijana CCM wilaya, amezungumza maneno mazuri sana. Sijui kama tulimuelewa, ila amezungumza maneno mafupi japo ni ya msingi sana. Pia niwapongeze na kuwashukuru viongozi wa IP na kamati ya kuendeleza Uislamu, nao hawa kwa upande wao pia wanafanya mengi sana. Na pia niwapongeze walimu. Kiukweli katika taaluma ambayo ikikosekana kwenye jamii, basi hiyo jamii inakuwa na hasara sana, ni walimu. Maana hawa wataalamu tunaowasemea tuwapate wote, chanzo chao ni elimu. Sasa tuwapongeze sana walimu. Walimu wanafanya kazi kubwa sana, hata wengine hapa mpaka tulipofika basi ni Allah kisha juhudi za walimu na maarifa ambayo tunayaona vitu vinavyofanyika, chanzo ni elimu. Kwa hiyo tuwapongeze sana walimu, na pia walimu wa Kiislamu wana majukumu makubwa sana. Kwanza majukumu ya kuwafundisha, ila pia kuwalea vijana wetu wa Kiislamu. Na pia niwashukuru wazazi kwa kutoa ushirikiano kwa hawa viongozi wa wanafunzi kwenye shughuli zao mbalimbali. Na pia nimefurahi kuna baadhi ya mashairi hapa yalikuwa ni mazuri sana. Kuna shairi moja alilitoa kijana wa mwisho, maana mwanzoni kidogo sikuwepo. Kuna sentensi moja nilinoti hapa ilikuwa inasema, someni mfike mbali. Kiukweli Waislamu huwa tunaanza wengi, ila huku mbele ukifika vioni, ukifika kwenye elimu za juu, unakuta darasa zima Muislamu mmoja au darasa zima Waislamu wawili. Sasa nashindwa kujua hii someni tufike mbali, nafikiri sisi kwetu inakuwa ni mtihani. Kwa jamani, tusiishie tu kusoma tukaishia form 4. Ukiangalia kwa wanafunzi wa form 4 ni wengi sana, ila ukienda advance unakuta Waislamu ni wachache. Ukienda chuo unakuta ndio wachache kabisa. Ukienda kwenye level ya postgraduate wale wanaosoma masters unakuta Waislamu wawili mmoja. Ukienda kwa wale wanaochukua PhD unakuta hakuna Muislamu kabisa. Sasa nadhani pia na sisi pia inatakiwa tusome tufike mbali. Yaani tusifikirie karibu, Mbali. Kwa pia ni mashairi ambayo yalikuwa ni mazuri, kama tukiyazingatia yalikuwa na ujumbe mzuri sana. Na pia nimshukuru na nimpongeze mtoa mada wetu Bwana Kambi, amezungumza pia vitu vya msingi sana. Amezungumza vitu vya msingi sana. Hata mimi pia nilikuwa nikinoti baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anazungumza ni vya msingi sana. Yaani nilikuwa natamani angepewa hata muda mwingi, hata siku nzima kwa ajili ya kuelimisha vijana na kueleza haya mambo. Ni mambo ya msingi sana, na baadhi ya vitu ambavyo alivizungumzia ni swala la kujiendeleza katika elimu ya dini. Kiukweli hata kama Waislamu wawe wengi kiasi gani, ila